Nipongeze jitihada za vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akiwa ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ngazi ya mkoa, amevisimamia vyombo vyake vizuri. Ninyi wenyewe ni mashahidi na mmeshuhudia kabisa kwamba sasa hali ni nzuri hata huku kwenye ngazi ya mitaa yetu. Na amani hii inapoendelea kuwepo, maanake inatupa nafasi sisi kufanya shughuli zetu vizuri, kama ambavyo ni mojawapo ya ajenda ya kanisa kwamba kila mmoja afanye kazi. Kwa hiyo amani inapokuwepo inatoa nafasi ya kufanya shughuli zetu za kilimo, ujasiriamali, kazi za kujiajiri ofisini na kwingine kote. Hizo kazi zinafanyika kwa sababu gani? Amani ipo. Kwa hiyo mimi niombe hata huu utaratibu wa kuendelea kufanya maombezi kwa ajili ya amani, basi kikupendeza kiongozi wangu, kaka yangu, maombi haya yawe endelevu, kwa sababu maandiko pia yanasema inatupasa kumwomba Mungu siku zote. Sawa jamani? Kwa hiyo tusichoke. Na habari njema ni kwamba nyakati zinaonyesha kwa nchi yetu mwaka huu kuna uchaguzi. Sasa na mheshimiwa diwani hapa, ngoja nichomekee kidogo, alisema yeye ni mwanasiasa, lakini sisi kazi yetu kiongozi amesema ni kuomba Mungu, na yeye anaombea Mungu watu wote. Yeye sio mwanasiasa na kanisa sio wanasiasa, lakini kama kuna watu wanasiasa ni wao. Kwa hiyo tuombee zaidi nchi yetu ili mambo yaliyoko mbele yetu ikiwemo swala la uchaguzi kuanzia ngazi za serikali za mitaa kwa mwaka huu, uchaguzi uende vizuri kwa amani na utulivu, watu wajitokeze, wagombee, wachukue nafasi, kwa sababu sisi kama nchi, sisi kama jamii tunahitaji pia viongozi. Hatuwezi sote tukajiongoza. Kwa hiyo swala la uchaguzi kila mmoja anahusika kushiriki kwa nafasi yake. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaomba Mungu pia tukumbuke pia tuna wajibu wa kushiriki ipasavyo, si ndio Mheshimiwa Diwani? Ndio. Lakini pia kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 22 na mstari wa 21 Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa hiyo tumishi, mimi naona tuna kazi ya kumjua sana Mungu ili ile amani iweze kufanyaje? Ije, iwepo. Tutakapomjua Mungu automatically na maovu atafanyaje? Yatapungua. Pigie Mungu makofi mengi sana. Watu wakimjua Mungu, kule jeshi la polisi wanasemaga utii wa sheria pasipo nini? Shuruti. Yaani kama wewe utalifahamu neno la Mungu na mafundisho ambayo watumishi wanafundisha hapa, maana yake dhambi na wewe mtakuwa nazo mbali. Maovu, wizi, uhalifu, ulawiti aliyokuwa anasema mtumishi hapa, mambo mengine yote yatakuwa mbali. Kwa hiyo moja kwa moja kwa mazingira kama hayo tutaona amani itaonekana katikati yetu. Lakini kiongozi amezungumza swala la upendo usiombagua yeyote, na hili ni jambo la muhimu sana. Mimi najaribu kupita tu nilipokuwa namsikiliza kuona kiongozi alikuwa anatuelekeza nini. Tunapokuwa na upendo na usiombagua yeyote, maana yake tunakuwa na umoja, na siku zote penye umoja tunakuwa na nguvu, na palipo na nguvu maana yake maendeleo yanaonekana, yanakuwepo. Kwa hiyo tukiwa wamoja hatutabaguana, tutashirikiana, tutathaminiana. Kazi ambayo tutakuwa tunazo mbele yetu zikiwemo za maendeleo ya kanisa, kujenga kanisa, tutazungumza lugha moja na maendeleo ambayo yamekusudiwa tutayapata kwa haraka. Lakini kinyume chake ni kutofautiana. Tukitofautiana, mwingine atakuwa anasema lete tofali, mwingine analeta msumari, mwingine akileta msumari, mwingine analeta mbao. Hii inaongea lugha ya rohoni, sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo tofauti yake ni kwamba tutachelewa sana kufikia mipango ya maendeleo ya kanisa. Lakini tukiwa wamoja, tukishirikiana, tukithaminiana, kila mtu akamwona mwenzake ni bora kuliko yeye, naamini ushirikiano utakuwa wa muhimu sana na utatusaidia katika kufikia mipango na maendeleo ya kanisa letu. Ninawashukuru sana kwa muda wenu na kwa ibada nzuri, lakini nawashukuru kwa kunisikiliza. Na mimi niseme tu kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, serikali ya mkoa itaendelea kudumisha amani, umoja, upendo na mshikamano.
Ili kuhakikisha kwamba wananchi wake wanaendelea kufanya kazi katika mazingira salama yenye utulivu, lakini kikubwa tuweze kuabudu katika hali ya amani na utulivu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.